Inaitwa Round Table, na hii naomba nimkaribishe Juma Ayo aizungumzie nini ambacho kitakwenda kupatikana kwenye Round Table ya Crown Sports.
Tungetamani kupata haya yote kupitia ile seti ya pale ambayo iko karibu pale kwenye seti. Yeah.
Salamu alaikum. Pana shaka vipindi vingi vya michezo na tumefuatilia vipindi vingi pia vya michezo katika station mbalimbali. Kitu ambacho kinakosekana ni mijadala ambayo inaweza kaleta ufafanuzi na hitimisho kusaidia viongozi wanaoendesha mpira wetu, viongozi wa vilabu pamoja na viongozi wa mpira kwa ujumla, kwa maana ya shirikisho, lakini pia hata na serikali yetu. Kwa hiyo unataka kula, manake mnapata kila kitu. Kwa kusema kweli, tumekuja na round table kupata ufafanuzi wa taarifa ambazo zinatoka ndani ya club kwa ukubwa. Kwa hiyo kama kuna jambo limezungumzwa, sisi tunaweka mada mezani ambapo tutawashiriki kwenda mtaani moja kwa moja. Wakati kipindi kinaendelea, nasi atakuwepo mtaani kuungana na mashabiki wetu ambao ni wasikilizaji wetu kwa ajili ya kutupa maoni yao juu ya kile ambacho kinajadiliwa studioni. Kwa round table tutakuwa tumezunguka.
Kikeke. Na niseme kuna watu wawili ambao tunawakosa hapa juu, pamoja na kuwa sisi tunafanya habari, kipindi chetu kinahusika na maudhui zaidi ya habari pamoja na uchambuzi wa kina kabisa na uchambuzi yakinifu, lakini vile vile kwa sababu tunafahamu president wetu ni mtu wa sanaa, kwa hiyo vile vile kutakuwa na entertainment katika kipindi chetu, na kipindi chetu kinabebwa na ma DJ wawili wazuri kabisa. DJ mmoja anaitwa Razor Sharp Tracer. Razor Sharp, si ndio uko kwenye 1 and 2? Tuko na Razor Sharp Tracer na vile vile na DJ Na.
DJ Na.
Where is DJ Na? She's supposed to be here. Kwa hiyo ndio tutakuwa nao hawa, lakini kwa kuanza, yuko wapi Na?
DJ Na. DJ Na popote ulipo.
Tutaanza na upande wangu wa kushoto. Huyu anaitwa Bwana Mloli, yeye ndio executive editor wa Kasri la Kikeke. Kwa hiyo katika mambo yote ya news and current affairs, Bwana Matias Mloli yeye ndio atakuwa anasimamia kile kipindi chote. Halafu tuko na Martha hapa, ndugu yetu huyu hapa DJ na tuko na Martha hapa ambaye yeye atakuwa ni msomi, anasoma chuo kikuu sasa hivi, anasomea mambo ya uandishi wa habari, elimu ya juu zaidi. Amekuja kutupa support, na kama tunavyojua, kama alivyosema rais wetu, moja ya vitu ambavyo sisi tutafanya ni kukuza au kuendeleza vipaji. Kwa hiyo tuko na Martha hapa, halafu tuko na Temidayo, yeye ana vyeo viwili. Yeye ni roving reporter kwenye Kasri la Kikeke, lakini vile vile yeye ni mkuu wa digital wa Crown Media. Kwa hiyo vile vitu vyote unaviona kwenye social media vinakuwa vimetengenezwa na Bwana Temi hapa, unamwona piga suti kali sana. Tuko na DJ Na kama nilivyosema kwenye 1 and 2. Kwa hiyo atakuwa anashirikiana na Razor Sharp Tracer. Kwa hapa kushoto kwa kulia kwangu yuko Sarah, lakini atakuwa anajulikana maarufu zaidi kama Sarah Kikia. Yeye ndio msoma habari wetu. Hali kadhalika atakuwa anafanya habari, atakuwa anafanya sports, habari za michezo. Bila shaka katika eneo la michezo watu wote wanamfahamu. Halafu tuko na Bwana Anoth, yeye ni producer, lakini vile vile anafanya mambo ya digital na ni mwandishi wa habari. Na pale
Ya kukutandika ngumi kwa sababu ilikuwa tunajua tena mazoezi ya ngumi, tujiweke sawa kwa ajili ya vipindi ambavyo vinakwenda kuanza kesho rasmi hapa Crown. Na kwa upande wetu sisi sports tutakuwa na vipindi viwili, na kwenye vipindi vyetu viwili kuna kipindi ambacho kinaanza asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 mchana, kipindi ambacho kina segment mbalimbali, na lengo letu sisi kama Crown Sports ni kuhakikisha tunawahabarisha watu, tunawafurahisha, tunawaelimisha, lakini pia akiondoka pale akiwa awe ameshiba madini, awe na uwezo wa kwenda kubishana mtaani na wenzake, wakisema Chama kaondoka kaenda Yanga, yeye anasema dili bado.
Alafu akiondoka yeye ndo anakuja kuwapa majibu. Bwana, lile dili ambalo mlikuwa nawaambia kila siku dili bado halijakamilika, leo ndo limekamilika. Ahmed Ali unaniangalia?
Asante sana.
Pole kaka.
Asante sana timu nzima ya Crown Sports. So kwa wakati huu hapa tungetamani kuona kidogo pale kwenye seti, kidogo sana.
Sawa, wakati tunakwenda kwenye set sisi tuna segment zetu, lakini kwanza ningemuomba DJ angetupa jingo ya kipindi chetu cha asubuhi ambacho kinaitwa Crown Sports. Kila mtu asikie kile ambacho tutakwenda kukifanya kwenye Crown Sports pamoja na segment zake. Kuna segment mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kipindi, lakini pia na kipindi chetu cha usiku ambacho kinaitwa Joga Bonito, the beautiful game.
DJ
Sawa, nawaomba pia Juma Ayo, Jessica, Rich Kiza kwenye set ya Crown Sports.
Bosi kasema.